أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kuzungumzia fadhila za swala ya dhuha, na leo tutasoma hadithi ambayo inaonyesha kwamba swala ya dhuha ina fadhila, na hadithi hiyo anaisimulia sahaba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Sahaba huyo ni Abu Umama Albahili radhiyallahu anhu annahu qal, kwamba yeye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anasema kwamba man kharaja min baitihi, yeyote ambaye atakayetoka nyumbani kwake mutatahiran, hali ya kuwa mwenye kujitoharisha, ila salati maktubatin, kuelekea katika swala ambayo ilikuwa ya faradhi, fa ajruhu ka ajri alhaji almuhrim, basi ujira wake unakuwa kama ujira wa mtu ambaye alikuwa haji ambaye alikuwa amekwisha kuhirimia. Waman kharaja ila tasbihi dhuha, na yoyote ambaye atakayetoka kuielekea swala ya dhuha, la yansibuhu illa iyahu, hakuna ambacho alichokuwa kimemsimamisha yeye isipokuwa swala hiyo, wala hakuna ambacho anachokusudia yeye isipokuwa swala hiyo ambayo ndiyo anaikusudia kuelekea kwake msikitini. Kwa maana hakuna ambacho kilichokuwa kimemtoa na kumpelekea kwamba yeye kutoka nje isipokuwa ni hiyo swala ya dhuha ndiyo ambayo anaikusudia na ndiyo ambayo alikuwa anaielekea. Fa ajruhu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ujira wake ka ajri almu'tamir, kama ujira wa yule ambaye mwenye kufanya umra, kama ujira wa yule ambaye mwenye kufanya umra. Hadithi hii maulamaa wanasema kuhusiana na yule ambaye atakayetoka ila tasbihi dhuha la yansibuhu illa iyahu fa ajruhu ka ajri almu'tamir, wanasema kwamba akiwemo Ali al-Qari, qala Ali al-Qari fi Mirqat, amesema Ali al-Qari katika kitabu Al-Mirqat anasema wa qawluhu, na kauli yake, wa man kharaja ila tasbihi dhuha ay salatu dhuha, na yule ambaye atakayetoka kuelekea katika swala ya dhuha. Wa kullu salati tatawwu, na kila swala ya sunna tasbihatun wa subha, anasema kila swala ya sunna basi inaitwa ni tasbihatu wa subha. Qala Tibi, amesema Tibi almaktubatu wannafila. Tibi amesema kwamba almaktubatu wannafila, swala ya faradhi na sunna, wa in ittafaqata fi anna kulla wahidatin minha yusabbahu fiha, anasema kwamba ijapokuwa kwamba katika kila moja katika hiyo, yani kwamba kunatajwa tasbihi, illa anna nafila, kwamba sala ya sunna jaat bihadha alismi akhassu min jihati anna tasbihat fi alfaraid wan nawafil sunna, anasema kwamba swala ya faradhi na swala ya sunna, wa in ittafaqata, ijapokuwa kwamba zinawafikiana hizo, fi anna kulla wahida, kwamba kila moja katika hizo mbili, minhuma, katika hizo mbili, yusabbahu fiha, kwamba husabihiwa Allah ndani yake, au yusabbihu, kwamba mtu anamsabihi Allah fiha, katika swala hiyo, illa isipokuwa anna nafilata, isipokuwa swala ya sunna, jaat bihadha alismi, imekuja kwa jina hili akhas, ambayo ilikuwa khususia zaidi, min jihati, katika ule upande, anna tasbihati, kwamba zile tasbihi fil faraid, katika swala za faradhi, wa nawafil, na katika swala sunna, sunnatun ni sunna. Fakaannahu qila linnafilatu tasbiha, kama kwamba pamesemwa kwamba kwa ajili ya sunna ni zile tasbihi, ala annaha shabihatun bil adhkar, jua kwamba hizo tasbihi zinafanana na adhkar, fi kauniha ghaira wajiba au fi kauniha ghairu wajiba, kwamba kwa kule kwa kwake kwamba sio za wajibu. Waqala Ibn Hajar, na akasema Ibn Hajari rahimahullahu ta'ala, wa min hadha akhadha a'immatuna, na kupitia kauli hii wamechukua maimamu wetu kauluhum, kauli yao, as-sunnatu fi dhuha fi'luha fil masjidi, asema kwamba na kupitia hadithi hii wakachukua maimamu wetu kwamba sunna katika swala ya dhuha fi'luha, kutekelezwa kwake, fil masjidi ni msikitini, wayakunu min jumlati mustathnayati min khabari, kwa hiyo inakuwa ni katika jumla ya zile ambazo zilikuwa zimevuliwa kupitia hadithi afdalu salati almar'i, kupitia hadithi inayosema afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba Bora ya swala ya mtu ni ile ambayo anaiswali nyumbani kwake isipokuwa swala ya faradhi. Waqala Sheikh Abi Abdul Barri, waqala Sheikh Abu Abdul Bari hafidhahu Allahu ta'ala, akasema fihi, ndani ya hadithi hiyo, afdaliyatu salati dhuha fil masajidi, ubora wa kusali sala dhuha fil masajidi, ndani ya misikiti. Wala yatahaqqaqu hadha al-ajru illa fil masjid, na wala hayathibiti malipo haya ya kwamba mtu atapata malipo ya mtu ambaye mwenye kutekeleza umra illa fil masjid, isipokuwa itakapokuwa kwamba swala hiyo mtu ameitekeleza ndani ya msikiti. Qala Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi fi sharh Sunan Abi Daud, amesema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi katika sharh Sunan Abi Daud, at-tasbihu wa salatu nafila, tasbihi kwamba ni sala ya sunna, wal maqsudu bidhuha salati dhuha, makusudio ya dhuha kwamba ni sala ya dhuha, yani anakusudia annahu kharaja, kwamba mtu huyo akatoka, liuaddiaha, kuitekeleza swala hiyo. Waqad jaa ani nabii, Sheikh akaendelea kusema na kwa hakika imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam annahu qala salatu rajuli fi baitihi, sala ya mtu atakayeswali nyumbani kwake, afdalu illa almaktuba, sala hiyo ni bora isipokuwa sala ya faradhi. Wa kullu salawati hiya fil buyuti afdalu, swala zote ambazo mtu atakazoswali katika majumbani, zinazoswaliwa majumbani ni bora, minha, katika swala hizo, fil masajidi illa alfaraid, yani afdalu minha, ni bora swala hizo fil masajidi, kuswaliwa misikitini. Anasema minha, anasema afdalu, yani ni bora kuswaliwa swala hizo minha, kuliko swala hizo zikatekelezwa fil masajidi, ndani ya misikiti. Anasema kullu salawati, swala zote, hiya fil buyuti afdalu minha fil masajidi, swala hizo zote kuswaliwa majumbani ni bora kuliko kuswaliwa misikitini, illa alfaraid, isipokuwa swala za faradhi. Fa innahu yajibu an tuadda fil masajid, kwa hakika swala ya faradhi ni wajibu kutekelezwa msikitini. Wa huna dhakara salata nafila, na hapa Mtume saa salam dhakara salata nafila, ametaja swala ya sunna, au dhahabi ila nafila, au kuelekea swala ya sunna. Famin ahli ilmi man qal, akasema shekhe, wako miongoni mwa watu wenye elimu waliosema inna dhalika kad yakunu fihi istithna, yani kwa hakika jambo hilo huenda ikawa ndani yake kuna kuvuliwa litilka sala, kwa ajili ya swala hiyo, biannaha takunu fil masjidi, kwamba swala hiyo itakuwa msikitini. Walaha dhalika alfadlu, na ina ubora huo. Wayumkin an yuqal, na vile vile inawezekana kusema innaha idha udiyat fil masjidi laha dhalika alfadlu, kwamba swala hiyo itakapotekelezwa msikitini basi itakuwa ina ubora huo. Walakin ma jaa ani nabii, lakini yale ambayo alikuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam min qawlihi, kupitia kauli yake, salatu rajuli fi baitihi afdalu illa almaktuba, swala ya mtu ambaye atakayeswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko swala ya faradhi ambayo inatakana kwamba itekelezwe msikitini. Yadullu, anasema shekhe, inajulisha ala anna man tamakkana min adai nafilati fil masjidi, kwamba yule ambaye atakayemakinika kuitekeleza swala ya sunna fil masjidi, katika msikiti, walakinahu fi'luha, lakini kuitekeleza kwake swala hiyo fil baiti, lakini kuitekeleza kwake swala hiyo katika nyumba, fa inna salatahu fil baiti takunu afdal, kwa hakika swala yake ambayo atakayotekeleza ndani ya nyumba inakuwa ni bora zaidi, wa adhamu ajra, na ina ujira mkubwa sana, min salatihi fil masjidi, kuliko swala yake ambayo atakayoitekeleza msikitini. Kwa hiyo kuhusiana na swala hii, swala ya dhuha, kwamba wapi hasa itekelezwe, kuna ikhtilafu baina ahli ilmi. Wako ambao waliosema kwamba inatakikana itekelezwe msikitini na wako ambao waliosema kwamba inatakikana kwamba itekelezwe yani nyumbani. Lakini kauli ambayo ilikuwa inaonyesha wazi katika hadithi hii ambayo tulikwisha kuisoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema waman kharaja ila tasbihi dhuha, au katika baadhi ya riwaya imekuja waman kharaja ila subhati dhuha, na yoyote ambaye atakayetoka kuielekea swala ya sunna, swala ya dhuha, kwa maana kuelekea msikitini. Kwa hiyo hii yani kuelekea msikitini akawa hakuna ambacho kilichokumsimamisha isipokuwa kwamba ni swala hiyo, wala ambacho kilichokuwa kimempelekea na anachokusudia isipokuwa ni swala hiyo ya dhuha, basi ujira wake utakuwa ni ujira yule ambaye mwenye kufanya umra. Kwa hiyo fadhila hizo akasema maulamaa kwamba mtu hatozipata isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kutekeleza ndani ya msikiti swala hiyo, ndiyo atapata ujira huo, ujira wa umra. Kwa hiyo Muislamu jitahidi sana kuitekeleza swala hii, sawa ikiwa umewepesika kuitekeleza ndani ya msikiti au ikiwa kwamba hujawepesika, basi swali kwa pale kwa ile sehemu ambayo ulikuwa umewepesika, na utakuwa kwamba wewe ni mwenye kupata ubora ambao ulikuwa umewekwa katika swala hii Biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuitekeleza ndani ya msikiti ni aula zaidi, na ndio kauli ambayo inaonyesha kwamba ina nguvu zaidi kwa dhahiri ya hadithi hii ambayo nilikwisha kuisoma. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yuyassira lana hadha al-amri wa hadha al-ajra innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wallahu a'lam.